Sasa utaanza kuniambia mmoja baada ya mwingine. Hao mabwana na mitume nataka niwajue hapa sasa hivi. Unasema usemi?
Mume wangu mwana ananisingizia hivi kweli mimi naweza nikaleta mwanaume humu ndani?
Aha, mpaka nikutoe roho, kumbe nimekupiga.
Hamna, mume wangu, samehe, mimi sileti wanaume humu ndani, mume wangu mwana ananisingizia.
Unasema usemi? Hmm? Unasema usemi? Taja. Taja. Hautaji. Nakuuliza.
Mume wangu, hapana.
Eh? Utasema unaendaga wapi muda wote nasikia wewe umeshakuwa paka na baa.
Mume wangu,
Utasema usemi na kuuliza.
subiri kwanza, mume wangu mwana ananipendi, ananisingizia.
Nyoosha maelezo na kuuliza hivi, hao mabwana unao wangapi? Taja jina. Unalipa kodi, wengine hawajui hata wanakula nini, unalipiwa chakula, kila kitu, unapewa malazi, kila kitu, unakuja kujikuta unajua kuzungusha raundi. Zungusha raundi tena nakata hicho kiuno, mpumbavu mmoja wewe. Hapa sio kwa baba yako, utapata misingi ya ndoa. Mmoja. Kutumiliki. Na mimi natumilikiwi. Na kupiga chuma siku nyingine.
Bora hata ulivyofika. Yaani nusu nitoke hapa nyumbani nikufuate, maana unachelewa. Nisikilize, nataka ushauri kutoka kwako ili nipate ile kidogo, maana kila nikijishauri mwenyewe sipati jibu.
Hapo ushauri wangu usikilize kwa makini. Unapata rafiki zako wale wawili.
Rafiki zangu
Yes.
vile vichaa vile navijua.
Yes. Wao ndo watumie kumfukuza huyo mama yako hapa ndani.
Yaani kusema udugu wa faida, wewe ndio udugu wa faida. Yaani nilikuwa sina watu kabisa kwamba niwafikirie wale mabwana.
Yaani hapo wewe utafuata kwa muda wako wapangilie, na mimi unanijua sana. Ukiwafuata pale napanga fresh.
Yaani nikisema sijui nikupe zawadi, yaani nahisi nitakuwa nitachelewa. Yaani nakuomba. Yaani hiyo zawadi nitakayo kugaia. Kwanza nikiwaenda nikiwaseti wakinikubalia shoga yangu. Yaani nikija kwako sijui nikugaie nini.
Basi washoga yako. Wale ndo watamaliza hiyo kazi. Na kama wakishindwa utaimaliza mwenyewe.
Hapo hapo kwanza. Hiyo vitu nimefanya. Alafu mimi nahisi huyu mama ni mchawi. Au mimi ndani, vitu anavyonifanya humu ndani sivielewi kabisa. Yaani babangu kila anachomwambia, yaani anakubali mia mia. Yaani simuelewi, simuelewi. Yaani simuelewi kabisa. Yaani mpaka nawazia hapa nifanyeje.
Ushajua cha kufanya. Kwa usiwaze. Hapo kilichobaki tusubiri matokeo. Kuwa na amani. Mimi nipo. Unaniamini?
Ah, shoga yangu nimekuelewa.
Basi ngoja mimi nikuache, maana nilitoka kule nimejipulapula na hapa nitachelewa. Basi ngoja niwahi, nina safari zangu nyingine huko. Kwa shemeji yako.
Basi sawa shoga yangu. Uwai, maana asije akakukuta hapa akawa mambo tena mengi.
Apindui yule.
Wala na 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 na. Changamoto za maisha ndo zinanifanya nijiingize kwenye shida.
Eh. Kastaraga, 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 kastaraga.
Kastalaga. Yaani nakumbuka enzi hizo za kitambo sana.
Watu 2000 kwanza hapo watupishe.
Hawajui kipindi kile wewe ukiulizwa unakunya mavya mafungu, kipindi ukiulizwa kilikuwa umekunya wapi? Nimekunya hapa, nimekunya.
Hapa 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 na kule. Na wewe sasa ukikojoa kuuliza mkojoa umekojoaje? Unasema nimekojoa kama punda.
Wewe kipindi kile ukiulizwa mchumba wako nani? Mchumba wangu mama.
Ah, wewe je, wewe usitukane wewe mchumba wako bibi bwana.
Ndio ulikuwa hivyo eh? Unacheza kimama mama, unasema oh, mimi kama sija mama sichezi.
Eh, na wewe umejisahau. Umejisahau. Na wewe ulikuwaga hivyo hivyo, ah, mimi sitaki kucheza kichama na mwanaume, ndio nicheze na mwanamke. Kumbe ndio kwa tabia yangu, kwa sijui.
Salama kwanza lakini.
Ah, mimi salama, sijui wewe.
Za siku zako.
Ah, mimi siku zangu bado sijaziona. Wewe zako umeziona?
Mimi nilitokea, haina shida eh?
Eh?
Huo mguu ulikuwa unatokea wapi?
Au mguu ulikuwa kwako?
Mguu wangu.
Eh, sina maana hiyo. Yaani mguu ulikuwa unakufuata wewe.
Eh. Ah, ulikuwa unanifuata mimi?
Eh.
Sawa, sasa kwa hiyo una nyepesi, una nzito nzito na nyepesi.
Ah, mwanangu nzito leo sina, ila nyepesi ninazo. Kwa maana toka asubuhi, toka saa 12 asubuhi sijapata material yoyote.
Wewe. Yaani nilichogundua wewe sasa hivi umekuwa mvivu mvivu sana wa kutafuta information trading and electronic center vetering.
Ah, wewe ambacho ukijui sasa hivi miradi yao yaani anakimbiza madili yao, anapata material ya haraka sana kuliko mimi. Sijui mimi nalala sana, yani sielewi. Labda sijui wewe mwenzangu Bongo TV material unapataje?
Material mimi na sasa material anatakiwa uyachakalikie, chakalika chakalika.
Ah.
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 Tajiri.
Ah, yaani toka natoka kule chini mpaka nafika hapa. Yaani nikasema wale ndugu zangu ngoja niwafuate.
Haya. Tuambie boss, naona leo umekuja na newspaper. Maana toka huko na tulani away mpaka hapa kutakuwa na habari mpya. Tajiri.
Nisikilizeni niwaambie. Pale nyumbani naishi mama wa kambo. Simpendi, simtaki hata kumuona.
Acha.
Hivyo basi nataka niwapeni kazi, muje mlete pale uchafu. Yaani mfanye vile vimbwanga vimbwanga vile mpaka baba aseme wewe mwanamke sikutaki uondoke. Mama.
Imeisha.
Yayu.
Yeah, you.
Na wewe kingine usichokijua, ndio maana hata kampeni zako sisi wenyewe unatukubali. Unatujua sisi Indonesian. Maana kwamba wazee wa mission complete, yani mission kali kali. Sasa kuhusu hilo limeisha. Ndio nimemaliza.
Kweli kabisa.
Yaani kama tulivyompiga na Liu City maisha.
Mwasiti mai hivi.
Wewe tunamkosa Tunampiga nayo mai.
Anikula vikombola. Yaani kwa sababu sasa hivi hatuangalii sura. So
Yule si tulimpiga matatu, huyu tunampiga sita.
Tell me.
7.
Yaani nikasema ngoja nihangaike niwatafute. Ili bado nipate kuwapa huu umbea, huu ubuyu, wapate kunifanyia kazi yangu. Hivyo basi, wewe namba yako ninayo, ila wewe namba yako sina. Hivyo basi, nakupa simu yangu, niandikie namba yako ili siku ikiwa tayari niwapigie simu muje.
Haina shida.
Hamna shida.
Pesa utatuma kwangu. Wewe tu utaandika namba. Na pesa.
Hebu andika bwana tuwai.
Hamna shida.
Hela kama kawaida unatuma kwangu.
07 vikombe vya chai 43.
Hamna.
Ngapi?
Anza na jumlisha, anza na jumlisha.
Ndo plus.
Plus minus 2.
Kule sawa, sawa, hamna shida tunaandika.
Andikeni basi, mimi nawahi.
Usimkele tajiri.
Simkele. Umepoa.
Ana bahe.
07 vikombe 46 vijiko 32.
Sasa kama kawaida na pesa ile unatuma kwangu mimi ndio inaingia hapo tunamgea.
Wewe.
Nisikilizeni. Mkishamaliza tayari. Bwana yeye kazi yako tushamaliza. Kama 20,000, 10,000 yako, 10,000 yako.
Sasa kwenye kwa sababu huyu sasa hivi ameshuka viewers. Kwa hiyo
Wewe hamna, mimi sijashuka. Mimi nipo linki ya yeye.
wewe panda hiyo namba si unatuma kwangu mimi pesa. Kwa hiyo wewe jina lile lile. Kasongo yeye ndio jina langu.
Ugali na ngao. Maisha ya Dar es Salaam mwanangu ni mazuri sana. Imradi tu uwe unachukua miradi yako.
Taji.
Mbona papa kama chila huyu? Tajiri. Umepoa.
Tajiri.
Umepoa. Hauna baya. Tajiri. Umepoa.
Baraka zako.
Umepoa.
Vipi kama hivyo? Kwa tunacharaziana mtaani hapa, afu nyinyi wenyewe mnaelewa mazingira.
Shida tajiri, umepoa, lazima watu tunataka baraka zako.
Au sio? Sikiza nikwambie. Umeona hapa nilipo? Shilingi elfu ngapi ujue? Na buku hili na silver pia na 2500. Kwa hiyo hapo bwana mwanangu, mkichukua baraka malipo hakuna. Hii 2000 mke wangu kanigiza sukari nusu nyumbani.
Wewe tajiri, macho kwa mimi ni kitu kimoja tu. Unajua tajiri, yani wewe una mke. Ndio sisi tunakusifia. Yaani wazamini leo tumeenda pale kwa mkeo, leo katupikia chai, alafu katuchomea na panya. Tumemla.
Na mayai visa juu.
Uhakika ndio shemegi yenu ile, na maana ukija hata nyumbani hata kama sipo unaishi. Uone kwamba neema hizo. Yaani kwa na wakubali tu nyie, afu shemegi yenu ukifika pale anawamwagia maji ya ukoko.
Yaani wewe wazamini pale umepata mwanamke. Mwanamke kipotabo. Mwanamke yani ana sifa zote za kuwa mwanamke. Haya sisi tukusifie tajiri umepoa.
Yaani tajiri, yani katika maisha yako yote pale sasa ndio umepata chombo. Kwa sababu shemeji akitembea hivi matikiti kudondoka, matikiti kudondokea.
Weka bali ya.
Sikiliza.
Yaani
Katika uumbaji wa Mungu alivyomuumba yeye, pia mimi aliniumba vizuri. Kwa nini? Ningekuwa nina macho mabovu nisingeona hayo matikiti yanavyodondoka na kudondokea. Sasa tuache kwenye matikiti, tuache kwenye shemegi yenu, turudi kwenye reality ya mimi na nyinyi kuongea hapa. Tunanisikiliza?
Sina kuelewa.
Iko hivi ndugu zangu, leo sijatoka vizuri, ila kuna mchongo naosikilizia.
Tajiri.
Baada kama masaa mawili hivi hela inaingia kwenye simu. Mimi nawakuta kijiweni pale tunaishi shangwe ndugu zangu. Au mnasemaje?
Basi hiyo hamna shida.
Tufuatane tajiri.
Let's go.
Si tunaenda kutoa pesa? Mimi nakwambia tajiri anatutania tu lakini mpunga unatosha.
Tajiri. Umepoa, umepoa tajiri, umepoa.
Una
Tulieni, sikilizeni niwaambie. Iko hivi. Pesa ikiwa inasubiriwa na watu wengi huwa inachelewa kuja. Inaogopa fulani kwa sababu unakuta kuna shazi ya watu wanaifukuzia. Ila kingine msichokijua, mimi nikienda kuisubiria hiyo pesa yenyewe mwenyewe, yani ndo naisubiri pale kwa wakala, chapu inaingia kwenye simu. Ila tukiwa watatu Pesa yenyewe inarudi nyuma, naona watu watatu wananisubiri mimi na magari vipi, inakuwa inaogopa.
Ambacho kijui taji ni kitu kimoja. Yaani sisi tukienda wote pale ile itatumika kwa haraka. Kasi macho sitakuwa tunakuwepo tupige kampeni.
Hakuna, yani pale ndo pesa inaongezeka, inakuwa very comfortable, inakuwa baada ya dola 2 inakuwa dola 60 sana, milioni 8.5.
Wewe unaenda sehemu kuhutubia afu unakuta kuna umati shazi, unaingia kwa hofu au confidence? Lazima uwe unaogopa. Ndo kama hela inapokuja afu inasubiriwa na watu wengi, inaogopa kufika. Nyie nsubirini, ingieni mtaani, chimbo mimi napajua. Hela itakuwa inaingia mara moja.
Mara moja.
Chapu imeingia. Wewe wanangu wa bata mko wapi? Mr. Kirikuu, Cobra mnyama, mjusi.
Let's go.
Nyie si mlikuwa mnaenda hivi?
Eh, sawa, let's go.
Mimi naenda kwa wakala.
Hamna shida, tujakata.
Hela haijafika bado mwanangu.
Eh.
Mimi nawakuta chimbo.
Hamna shida.
Si ndio?
Eh.
Fresh.
Hamna shida tajiri.
Bwena.
Umepoa. Umepoa tajiri.
Ah, wewe.
Eh.
Umepauka tajiri, umepauka.
Ah, bwana sawa.
Kapauka.
Nimepauka. Baadaye wanangu.
Hmm?
Leo sielewi.
Tajiri.
Tajiri ana hela. Kweli.